Hello guys, welcome back for another video tutorial. This is CJ Music Caleb Julius, na leo tunaendelea na series yetu ya worship songs, very common ones. Na leo tuko kwenye ufunguo wa C sharp. Sawa, tunaangalia this song, Hakuna Mungu Kama Wewe. So niko C sharp. This is your 1 2 3 4 5 6 7 1. Sawa, lengo la hii series ni kukufundisha progressions mbalimbali na voicings na vitu kama hivyo. So you can pick things kutoka hapa na ukavi apply kwenye key yako exactly kama umeshaelewa what is happening, okay? So hakuna one chord, Mungu, tunaenda 4 kama wewe, kurudi 3. So that's the progression kwa hapo mwanzo. So naweza nikaanzia na hiyo 5. So hapa naangalia melody kurudi 1. So 5 5 yangu naweza nikarudi na sus Mungu kwenda 4. 4 yangu naweza nikaenda normal F sharp ama nikafanya major 7 ambayo ina cover your melody. 3 yangu ni F13 chord. So kwenda 6 nafanya 5 6 6 yangu hapa ni B flat minor. Alafu hakuna melody kwenda 2. So nikishatoka 6 haku, sasa hapa naimba na melody, but akiwa naimba tu mwimbaji you can be doing only chords. Mungu kama hakuna, so kwenda 5. So 2 also 13 chord. Na hii ushanigundua nina hiyo tabia ya kuapproach hizi chord kwa kutokea half steps nyuma, hasa hii ya kulia nairudisha half step, inaleta color. Au kutokea juu naweza nikafanya sawa, nikaipeleka hii chord mbele hatua mbili, alafu nikairudisha, alafu kwenda 5 popote, sawa, tena nikarudi haku. Hata hii kwenye 3 naweza nikairudisha nyuma nikafanya hivyo, so nikafanya okay, kwenda 5. Sasa hiyo ni melody, nikarudia tena 5. This time around nimefanya minor 9. Sasa hiyo ni melody tu 2. Sasa pati ya pili, hakuna mwenye ishara. So nikishamaliza hakuna, then popote, then 5 1 hakuna. Sasa so 5 1 5 yangu nafanya minor 9 chord ambayo ni kama nafanya B major 7 over A flat. Sasa hii B naweza nikaifanya kwenye inversions tofauti tofauti, kwenda 1, so 5 kuna kwenda F sharp. Sawa, sasa hapa kwenye 4 unakaa, lakini unaifanya 5 over 4 pia, 5 yangu over 4. So hakuna popote, then 5 1 hakuna mwenye Ishara kubwa, kurudi 3. So nimefanya 5 over 4. Ishara kubwa. So alafu naenda 6 6 yangu ambayo ni dominant flat 9. Kama we 2 yangu minor 11. Kama we ewe kwenda 5. Mungu, naweza nikarudi hapo hapo 5 nikaifanya minor 9 kwenda 1. Hakuna mwenye ishara kubwa kama we ewe Mungu mwenye. Unaikumbuka hii idea ya flat 3? Wale wanaoangalia tutorial zangu lazima unaifahamu. Alright, unaweza ukaitumia pia hapo. So hakuna mwenye ishara, kurudi 3. So nimepita flat 6. Afu kama we ewe so ewe Mungu, alafu 5. Si kwa majeshi, kurudi 4, wala silaha 6, ni kwa Roho mtaka, so mtaka au mtakatifu, so 5 kwenda 4. Hapo unaweza ukaenda 7 3 6. Sasa si kama 4 wala silaha. So nimefanya 7 3, ni kwa Roho mtaka. Ya mwisho 5. La progression ni ile ile tu, 7 3 ni kwa Roho Tifu. Sawa, so afu nguvu za giza 4 5 over 4 zimeshindwa kwa jina la, so nguvu za giza 4 5 over 4 zimeshindwa 6 kwa jina la, then kwenda 5 5 rootless. So sorry, kwenda 1. Nguvu za giza. Sasa hii nishaifundishaga hiyo approach ya kwenda 3 flat 6 kwenda 6 kwa jina la, flat 5 Bwana Yesu. Sawa, kurudi 1. So that's the idea of that song. So hakuna Sawa. Hakuna mwenye shara kama we, si kwa majeshi. 4 wala silaha. 7 3 ni kwa Roho. Sasa unakuwa tu creative, okay? 5 1 nguvu za giza. 5 over 4 zimeshindwa, jina la Bwana ye nguvu za. Sasa hiyo nimefanya flat 6 ambayo ni major 7 A, flat 7 ambayo ni major 7 kurudi 1. Nguvu za giza zime. Sawa. So I hope kuna vitu unajifunza kupitia hizi tutorial. And yeah, kama nilivyosema, concept hapa ni kuangalia progressions za hizi nyimbo ili najua inachosha kupiga progressions zile zile kila siku. So najaribu kwa namna yote ile kukupa vitu vipya. I hope pia unajifunza voicings zingine za numbers mbalimbali. Na watu wengi nadhani mnashindwa kuelewa hizi tutorial. Yaani unaweza kuwa unajifunza kitu kidogo tu, namna tu ya kuivoice hiyo namba 3 kwa namna tofauti tofauti. Na nimekuwa hivyo nakupa voicings nyingi za namba hizo hizo hata kama zinachengana na melody, ili upate library kubwa ya voicings. Okay? Hiyo hiyo namba 3 na voice kwa namna nyingi nyingi, yani ili ujue namna gani, okay, I can be using this chord we approach labda namba 6, vitu kama hivyo. So this is how I'm teaching you guys to grow also kwenye vocabulary yako ya upigaji wako wa kinanda. So God bless you. Yeah, I'll see you guys on the coming sessions. God bless.